Mecky Maxime naye hatuacha kuuliza maswali Simba Sports. Hususan hapo nimemsikia Matola akielezea juu ya ukosekanaji wa wachezaji ambao ni muhimili wa safu yake ya ulinzi. Pinpini Kamara pamoja na Che Malone Fondoh ambaye amekuwa ni center back kiongozi kwa takriban misimu miwili hivi sasa.
Che Malone, yeah.
Pasipo kuwakosea heshima ma center back wengine waliopo, Abdurazak Hamza, Chamou Karaboue pamoja na wengineo, lakini still bado ile leadership aliyokuwa nayo Che Malone pale ndani ya Simba Sports, hakuna center back nyingine anaweza kuicommand hivi sasa, pamoja na uwezo mwingine wa kuleta utulivu.
Ndio. Ndio.
So ukiwakosa watu wawili kwa wakati mmoja kwenye moyo wa ulinzi, unaenda kukutana na Dodoma yenye Reliant Lusajo, mchezaji ambaye ni veteran kwenye ligi, yupo kwenye ligi zaidi ya misimu 10 hivi sasa. Anaijua vema pressure ya kukutana dhidi ya hivi vilabu vikubwa, na wachezaji wa hizi timu za madaraja ya kati wanajua ukicheza dhidi ya Simba na Yanga ndio nafasi yako kujipeleka sokoni moja kwa moja, pasipo kuahidiwa fedha na mkuu wa mkoa, pasipo kuahidiwa fedha na mdhamini. Wewe mwenyewe ukicheza vizuri dhidi ya hivi vilabu vya Simba, dhidi ya vilabu vya Yanga, kariba hii ya vilabu, unaweza ukajiweka sokoni. So I expect Dodoma kutengeneza nafasi za kutosha. Reliant Lusajo atakuwa kwenye wakati mzuri wa kuuliza maswali magumu akina Karaboue, lakini still kama Meke akimwamini Ibrahim Ajibu, na kama Ibrahim Ajibu Migomba hatutaka kufanya vitu vingi kwa prove mabosi wake wa zamani kwamba still ana quality, kama akicheza vile vitu vya kimsingi, akicheza football basic, Simba atakuwa na tabu kubwa sana, inawezekana mchezo ukaamuliwa kwenye miguu ya Ibrahim Ajibu Migomba.
Sports Arena.